Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Ni tukio lililotokea katika kijiji cha Usisya, kata ya Usisya, tarafa ya Usoke, wilayani Urambo, mkoani Tabora, ambapo mnamo mwezi uliopita mwanamke mmoja aliyekuwa akifahamika kwa jina la LILY CHARLES mwenye umri wa miaka 35 aliyekuwa mkulima na mkazi wa kijiji hicho alipotea katika mazingira ya kutatanisha, huku jitihada za kumpata kwake zikigonga ukuta licha ya familia yake kutoa taarifa serikalini na sehemu mbalimbali. Baada ya familia kukata tamaa kumtafuta mwanamke huyo, watu wasiofahamika waliandika barua ya kuzungumzia kifo cha mwanamke huyo kisha kuipeleka uwanjani kwa diwani wa kata ya Usisya AZIZA GALULA. Baada ya kuikuta barua hiyo kwenye eneo lake, aliipeleka kwenye uongozi wa serikali ya kijiji na kuunda kikosi kazi, kisha wakaingia porini kuusaka mwili wa marehemu huyo, ambapo huko walikuta mabaki ya mwili huo yakiwa yameharibika. Na hapa akiongea kwa njia ya simu anaelezea.
Ehe, sasa alivyoondoka hakurudi mpaka mwezi mmoja nadhani na kidogo, ila siku alivyoondoka hakurudi, jioni ile wakapiga mwana wakaanza kutafuta, hakutokea mafanikio yoyote. Tukio kutokea hakujua kama ameuawa. Mimi kwangu walileta maandishi ya karatasi kwamba mnamtafuta mke wa Shagembe alishauawa mheshimiwa, sisi tumekuja kukuletea hizi taarifa, tumeona tukutupie hii karatasi hapa mlangoni kwako kwamba mke wa Shagembe alishauawa. Baada ya mimi kuletewa karatasi, hatua niliyofanya nilienda mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata, nikawaambia hii barua mimi nimeletewa hapa kwangu, mna taarifa yoyote kuhusu hili? Wakasema na sisi tunasikia sikia tu hivyo hivyo. Nikasema sasa naombeni tutafute migambo kadhaa ili tuende kwenye mji wa yule baba. Basi tukatafuta migambo, tukaenda kwenye mji wa yule baba, tukachukua familia yake iliyokuwa pale ipo, tukashirikiana kuingia porini, tukafanya utafutaji. Basi ndio tukawa tumepata mabaki ya nguo, heleni, shanga za kiunoni, mifupa tu, mafuvu ya kichwa na baskeli tukakuta pale ipo.
Vile vile nikamtafuta mume wa marehemu huyo anayefahamika kwa jina la Matias Shagembe mwenye umri wa miaka 70, mkulima na mkazi wa kijiji hicho, ambaye amesema marehemu mkewe aliondoka nyumbani kwake mwezi uliopita akiaga anaenda kufata nguo za mtoto wake alizozisahau harusini na hakurudi mpaka hivi sasa walipopata taarifa za kifo chake.
Kwa kweli hatukuelewa, na sisi ndio tulienda kukuta hivyo hivyo tu. Kipindi aliondoka aliaga kwamba anafuata nguo ya mwanaye aliacha kwenye mti fulani kwenye harusi, kulikuwa na harusi. Yaani katika mtazamo wangu kabisa hakuwa na uadui wowote hata kijijini au kwenye familia yake.
Kwa mujibu wa taarifa za uongozi wa serikali ya kijiji cha Usisya, hali ya ulinzi na usalama ya kijiji hicho kwa kipindi chote ni shwari kutokana na ushirikiano wao na wananchi wa kijiji hicho, huku wakishangazwa na kushtushwa na taarifa za kifo cha mwanamke huyo. Naam, kutoka hapa wilayani Urambo, jina langu ni Leonard Peter na hii ni Go Studio. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, like, pia tuandikie maoni yako hapo, tutayafanyia kazi. Asante kwa muda wako.